Na mtazamaji, basi hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Margaret Kimathi kutoka kule Nyeri.
Naam.
Ehe, tumetoka Murang'a sasa tupo Nyeri. Tuone kama sherehe zinaendelea ama wako na lipi la kusema. Margaret, naona hapo unajaribu kuwapanga panga, wanasemaje wana Nyeri?
Naam, asante sana Frida na Lofty. Na sasa Wakenya wote wameweza kujua viongozi ambao watawakilisha kwa miaka 5 ijao, ikiwemo magavana, seneta, mwakilishi mwanamke, na pia jana tuliweza kujua ni nani rais wa Kenya. Na hapa katika kaunti ya Nyeri mambo yamerejelea kama kawaida, wafanyakazi wanafanya biashara kama kawaida, lakini hapo jana watu wamesherehekea sana, ikizingatiwa naibu rais kwa sasa ndiye Rigathi Gachagua na ametoka katika eneo hili, na watu waliweza kusherehekea sana. Na moja kwa moja tu nitaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hili. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tueleze unahisi vipi kwa vile tuko na William Ruto kama rais wetu,
Okay, kwa majina anaitwa Moffat Dirango, mkazi wa hapa Nyeri na mfanyabiashara hapa hapa Nyeri. Okay, ya kwanza na feel vizuri sana, nasikia kwamba na feel kana kwamba Mungu amejibu maombi yangu juu kwa kweli tulihitaji mtu anajua mashida zetu, mtu anajua ni yapi tunapitia. So hii ni kama naweza sema ni God given.
na ni vitu gani ungependa awafanyie kama president?
Okay, kitu ya kwanza, siku za kwanza 100 kwa ofisi, ningependa kwanza ashukishe bei ya unga. Mi ni mfanyi kazi wa bodaboda, so mafuta kwanza, mafuta ya petroli ndio ningependa ishuke, mafuta ya kupika na zile vitu basic kwa maisha ya mwananchi wa kawaida.
Na mtaweza kuzungumza na mkazi mwingine. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hisia zako ni vipi kwa sasa?
Mi naitwa Genesis wa pikipiki hapa Nyeri Town, ninafanyia hapa Nyeri Town. Sisi kama watu wa Nyeri County tunapenda sana na tumeshukuru Mungu kwa mkono wa Bwana umefanya kazi. Ruto was hard working man, amefanya kazi na amesaidia Uhuru miaka 5 ya kwanza na miaka 5 hii ingine. Hii ni raundi yake, na mkono wa Mungu umenyeshea yeye na akabarikiwa na kiti hii ya urais. Kwa hivyo mimi kama mkaaji wa Nyeri, mafuta ya petroli iko juu sana. Saa hii iko almost 160 per liter. Tuna hope serikali hii ikianza, siku ile walituambia 100 days, the first one, ile mafuta ya petroli itatoka 161, najua itashuka mpaka 80 per liter. Na hiyo ninajua Ruto uwezo yake iko juu sana. Akisema kitu atatenda. Tena uga najua itarudi mahali ilikuwa, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza sio serikali ya mchezo. Ikisema kitu itatenda. Kama na Wakenya wote mahali wako, wale hawakuwa pande yetu ya Kenya Kwanza waamini na wakuje tuunge serikali mkono na maisha iendelee. Ruto atakuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hiyo hakuna wakati wa kufuruga hii na mtu hii mwingine useme ulikuwa wa Raila, ulikuwa wa Ruto. Sisi zote tuko nyuma ya William Samoei Ruto akiwa the fifth president of the Republic of Kenya, na watu waamini hivyo. Yes.
Naam, asante sana. Tutaweza kuungana na mrembo mwingine hapa. Ungetaka rais awafanyie nini nyinyi wanarika?
Mi naweza taka atupee opportunity ya job. So, kuna watu wazee wenye wako kwa maofisi wanafaa walitae watupatie chance. Juu hata sisi tuko na certificate zetu. Alafu angushe uchumi. Uchumi kwanza akiingia atuangushie. Ndivyo bei ya unga iko juu sasa, atuteremshie na sisi tutasikia vizuri sana kama watu wananchi. Na tumefurahia sana juu tumemchagua ameingia hapo ndani. Sasa juu ametuingia hata yeye atupee services, atufanyie kazi.
Na wacha tuweze kuungana na mkazi mwingine. Anza kwa jina lako alafu tuambie hisia zako ni gani na ungetaka rais awafanyie nini?
Kwa majina naitwa No Monkey Business, mfanyi biashara hapa Nyeri Town. Ile kitu mimi ningetaka rais afanye ni ile mambo yote alikuwa ameahidi wa Kenya, saa ile alikuwa anafanya kampeni atimize, na tuko na uhakika na tuko na surety ati atatufanyia venye alituahidi, na juu amekuwa rais wa Kenya yote, ama mahali amechaguliwa ama hakuchaguliwa, tunaamini na tunaamini ya kwamba atatufanyia venye alikuwa ametuahidi. Naam.
Na mnahisi vipi kwani mtoto wenyu Rigathi Gachagua ameweza kuwa naibu rais? Hisia zenu ni gani?
Twahisi vizuri sana juu hii ni mchanga ya Mau Mau na huanga inazaa vitu zile mzuri mzuri, na saa tukiwa na Gachagua pale tunajua ati ya kwamba hakuna jambo lolote litaendelea kwa serikali bila sisi kujulishwa, na tuko na uhakika Gachagua atatuwakilisha kama wakazi wa Nyeri vilivyo vilivyo kabisa. Naam.
Na mtazamaji, acha tukaweze kuungana na mama mmoja. Hebu tueleze ungependa rais awafanyie nini?
Jambo za kwanza, naitwa Mama Vivian, mkaaji wa hii Nyeri, na ningetaka kurudisha shukurani kubwa sana. Shukurani za dhati ni kutupa president mpya Ambaye anaweza kutuongoza kwenye hii nchi yetu ya Kenya. Secondly, ningesema kusema kuna watu kwenye kwa zile maofisi wanafaa kutupa hii nafasi kama sisi wasomi. Hata sisi tungetaka tukae maisha mazuri vile ambavyo hata wao walikuwa wanakaa kule ndani. Jambo la pili ningetaka kusema president wetu akumbuke hata wale ambao hawajiwezi na wale bado wakongwe bado. Kuna wengine walala njaa na kuna wengine hata hawawezi kajitoa kwa nyumba. So ningeomba achukue hilo jukumu ya kuwasaidia hata wale wako kule manyumbani, hata wale hawajiwezi. Ningependa hata sana mkubwa wetu wakumbuke na wayarahisishie hata wao waone ni watu.
Asante sana. Na mtazamaji, tuliweza kuona katika uchaguzi ambao uliweza kufanyika tarehe 9, tuliweza kuona hapa watu waliweza kuchagua wawaniaji ambao walikuwa wanawania na chama cha UDA. Tuliweza kuona wabunge wote 6 ambao ni wa Mukurweini, Othaya, Kieni, wote walichaguliwa na chama cha UDA, na pia gavana, seneta na pia mwakilishi mwanamke. Na nitakuwa tu nikizunguka tu baadhi ya maeneo ya hapa kaunti ya Nyeri ili kujuza mengi zaidi. Kwako Lofty na Frida.